Bwana aliwahi kusema mtu mmoja mwenye hekima kwamba umaskini unaanzia kwanza kichwani kabla haujaanza kuonekana mfukoni. Mimi naitwa Bakari Kasim na hii ni Richmedia. Tupo na Chief Zubani Kamazuu, Dominick Salamba. Dominic, tumekutembelea baada ya muda mrefu sana.
Ndio ndugu yangu.
Richmedia ipo ofisini kwako.
Yeah, of course muda mrefu sijawaona, lakini pia karibuni. Karibuni, nasikia mara mwisho mlikuwa mmekuja kule juu. Na sasa tuko sehemu nyingine, maisha yanaendelea.
Yeah. Mambo yamebadilika, lakini Dominic tupo naye, hajabadilika, yule yule. Kikubwa maisha yanaendelea. Sasa Dominick Salamba, tuseme hili ndio kubwa lilikopo mezani kwetu hivi sasa na hata katika vyombo vya habari. Thamani ya Young Africans bilioni 100. Kila mtu anasema lake. Wengine wakidai kwamba waitwe watu wa uchumi kati waeleze thamani inapatikana vipi, na baadhi ya wachambuzi wakijitokeza kuifafanua thamani ya Yanga. Bilioni 100 Yanga. Dominic, kwako wewe ni kichambua vipi?
Nafikiri nimetoka kuzungumza hata jana na leo nazungumza tena. Unajua iko hivi. Wakati mwingine ni vyema ukapata nafasi ya kuweza kupitia. Sio wengine kidogo tulipitia shule tukapata kidogo elimu ya uchumi, ingawa sio katika level kubwa ambayo pengine katika wataalamu, lakini tunauelewa hivi vitu kwa kiasi fulani, kwa sababu tukishafika hatua kuanzia elimu ya degree ya kwanza uelewa unakuwa uko tofauti kidogo. Kwa msingi unapozungumzia issue ya thamani, kuna namna ambavyo unaweza ukaicategorize kutokana na ambavyo wewe unataka uweze kucategorize. Katika approach ya kwanza unaweza ukatumia tunasema ile fixed asset approach, kwamba unamiliki vitu gani ukitoa madeni ulionayo. Hiyo ni kitu ambacho hata wewe mwenyewe unaweza ukaa ukafanya tu, kwa pengine nina mashamba, nina nyumba, nina maboti, nina magari. Kwa hiyo nikichukua vitu vyangu vyote kwa thamani ya sasa kwa maeneo husika, ninakuwa nina kiasi fulani, sawa. Kwa hiyo nakuja kutoa, na kama na madeni basi kile kinachobakia ndio inakuwa ni thamani halisi ya vile ambavyo unavyo, inakuwa ni fixed, sawa, asset approach. Lakini pia kwenye hizi timu unaweza pia ukatumia tunasema ni current, sawa, current assets, kwamba kwa kipindi ulichonacho una vitu gani ambavyo vipo katika kwa upande wako. Kwa mfano unaweza ukazungumza issue ya cash, una pesa kiasi gani, sawa, ukaangalia una pesa kiasi gani, ukaangalia vile vile ukaja ukajumlisha na asset ambazo uko nazo kwa thamani ya leo, ukazungumza kama una sponsors, una sponsors wangapi ambao wanakupatia kiasi gani kwa mwaka, ukaweza kuangalia pia. Lakini pia unaweza ukaja ukajumlisha hata thamani ya wachezaji ulionao, thamani zao ziko vipi. Hilo na kwa ni mjumuiko mkubwa ambao unakuwa unatengeneza, ukaja kuangalia kwa upande kitu kama kwa upande wa brandi, sawa, maana brand tunasema ni inakuwa ni kama ni tunasema ni intangible, ni kitu ambacho huwezi kukishika, sawa, intangible asset, lakini brand ipo, thamani ile ya klabu ipo kwa kiasi gani. Ukiangalia ile brand ya Yanga, ukazungumzia issue kama membership, una wanachama wangapi, ukazungumzia mapato yao ambao wanaweza wakayapata kwa mwaka katika zile labda malipo yao ya ada za wanachama, ukazungumzia mapato kama ya viwanjani, ukazungumzia mauzo. Kwa hiyo inakuwa ni very wide. Kwa hiyo vitu vyote vile ukivikusanya ukaangalia na kama una madeni ukaviweka, ndio sasa mimi thamani yangu halisi ni hii. Sio, unanielewa? Kwa hivyo ndivyo ambavyo thamani ya klabu au taasisi inavyoweza kupatikana. Sasa watu wamechanganya na Ahly. Ahly kile ambacho kinaonekana ni bilioni 100 sijui, ile ni profit based asset. Yaani ni faida anazozikusanya, sio kwenye mali anazozimiliki. Kwa hiyo ameenda kwenye cash flow ile, kwamba yeye thamani yake ni yale mapato, ile faida ambayo anaipata ndio iko pale bilioni 100. Yanga sio faida anayoipata. Yanga ni aseti zake zote akijumlisha, yani vyote akivikusanya yeye akaviweka sokoni, mkataka kuingia ubia, mpe bilioni 100, mtakuwa mpo sawa. Kwa kama ana mashamba na kiwanja vyote viweke pale. Ile bilioni 100 na ngapi unayozungumzia ni pesa ambayo anaigenerate, ni mzunguko wa pesa ambayo yuko ambayo umekaa pale. Unaelewa?
Na ndio watu wakasema kwamba ni kama budget.
Yaani ni ule mzunguko. Ukiangalia timu kama hata nani Pyramids wapo kwenye bilioni 66. Unaelewa? Ni ule mzunguko wa kile ambacho yani akiangalia matangazo anayopata, pesa ambayo anapata katika viwanja vyake mbalimbali vyote, ile faida profit ndio hiyo. Sasa watu wamechukua profit ambayo anapata Ahly, wakaja kuchukua wakakompea na uwekezaji wa Yanga, wakasema vinafanana. Yanga faida yake ni milioni 300, so mwongea hapa juzi ndio kilichobakia sasa hizi.
Yeah.
Sisi unaelewa? Kwa hiyo huo ndio utofauti uliopo baina ya Ya hizi ya fixed asset kwa maana ya thamani ya klabu na ile ambayo cash flow asset ambayo Ali ameweza kuweza kuizungumza au tumekumbuka kuizungumzia.
Dominick Salamba, watu wakaja na hoja hizi hapa. Fanbase wanakupa gate collection na kununua kit mbalimbali za timu. Wanasema kwamba wameshuhudia Yanga ambayo kwenye mechi za nyumbani kwa hajazi uwanja huo tofauti na mechi za ugenini. Wakasema kwamba labda eneo la kiwanja labda wana kaunda pale, useme eneo labda ikagharimu kiasi kadhaa cha bilioni na mishahara ya wachezaji zile cost of operation zile kiasi kingi, kwamba chombo gani husika kimetumika kuevaluate thamani ya Yanga. Wale kwamba kikae hadharani ili wakakipe maswali yao wapate majibu.
Yaani kuna kitu watu amuelewi na wengi, unajua shida ni mwaka mmoja wa Tanzania wengi you just thinking kwenye kukosoa kuliko kujifunza. Yaani watu wanachukua vitu, wakati mwingine unajua kaa chini soma. Yaani watu wana tabia tu wanapata kitu inakuwa ni story, inakuwa ni topic, mnaanza kuijadili, mtu hata hajapitia hajui, unaanza kukosea. Iko vipi? Unapozungumzia nani, sawa, thamani, unapozungumzia value, unapozungumzia evaluation, unaipigia, unaweza ukaitumia kwa wakati uliopo katika level ya kawaida, au ukaipigia ukiwa umemaximize. Yaani umekwenda, yani umemaximize, yani utilization ya kila kitu ambacho unacho. Si unaelewa? Leo hii unapokwenda kununua gari dukani, gari nyingine unapewa guarantee au warranty ya miaka 10. Ile warranty unayopewa inaingia kwenye thamani ya ile gari. Si unaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo Yanga walichokipigia sicho ambacho wanakipata saizi. Wamekwenda kama watakuwa wana maximize in their full capability. Yaani kama watakwenda ku maximize uwezo wao wote wa juu, wanaweza kuwa na kitu gani? Leo nani Richmedia pengine ana shoot content 2 kwa siku. Lakini kama akiweza uwezo wake wa mwisho ni kushoot content 10 kwa siku, ana manage. Kwa hiyo tutakupigia mahesabu katika zile content 10 ambazo utashoot, tuweze kujua uwezo wako ni kiasi gani. Sio hiki ambacho unafanya sasa hizi.
Yeah.
Sio unaelewa? Leo hii Yanga anakwenda kujenga uwanja. Uwanja ambao utakwenda kuingia pengine watu 30,000. Sawa? Anaamini kwamba katika watu 30,000 ninaweza kuingiza watu 30,000 kwa sababu ukiangalia kama unafuatilia sasa za Yanga, mechi nyingi zote za nyumbani za away, Yanga anaanza kuingiza watu kuanzia 18,000 mpaka 25.
Yeah.
Hiyo ni regular, hiyo taifa hiyo wapi ni kawaida. Na hata kwa mikoani mnasema kwamba wanaingia watu wengi, viwanja ni vidogo.
Kabisa. Yeah.
Yaani watu ambao wanaingia mikoani wale zingia labda ni watu 18,000 tu au 17, lakini uwanja unakuwa umejaa utitiri. Dar es Salaam uwanja mkubwa unakuwa watu 60,000, kwa hiyo ukiweka mle unaona kama vile kuna gap. Lakini hiyo ndio range yao. Kwa hiyo wanapigia okay, kama sasa tuna watu 18,000. Tukajenga uwanja wetu ambao utakuwa watu 30,000. 30,000 yao wanake capacity yao ni full 30,000. Je, viingilio shilingi ngapi? Labda ni average labda 5,000. 5,000 mara 30,000 shilingi ngapi? Unapiga mahesabu. Yanga ana mechi ngapi za msimu kwa mfano ambazo akacheza, unapiga mahesabu. Unazidisha kwa mwaka mzima. Unagundua kwamba katika ile eneo la viingilio tunaweza kumaximize our potential mpaka kiasi hiki. Si unaelewa?
Yeah, income per year.
Kwamba ni kwa hiyo kama ikienda sawa, na ndio maana ya budget. Unapata kitu ambacho hata hauna, lakini unaangalia sources zako za income alafu unazimaximize, yani unajistretch kwamba mimi katika uwezo wangu nikusanya hapa na hapa na hapa na hapa na hapa na hapa, mapato yangu yote yanaweza kumbe yakafika mpaka milioni 600 kwa mwaka. Kwa hiyo unaweza ukafika au usifike. Kama ufiki, maana kuna sehemu fanya nini ulizembea. Ndio hata serikalini kuna hati chafu, kama kuna manispaa zinapewa hati kwamba hamkufikia kiwango cha juu, kwa sababu uwezo unaonyesha mnini, mnao uwezo. Kwa hiyo ndio namna. Lakini pia ukija kwa upande wa wanachama, leo wana wanachama ngapi? 91,000.
Yeah, income.
Sawa? Yanga leo ana washabiki zaidi ya milioni 30 Tanzania.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo unakwenda okay, kama tumepambana katika hali yetu yote tukaweza kupata wanachama milioni 5 ambao kila mwaka wanalipia kadi ya wanachama kila 24, tutapata shilingi ngapi?
24.
Unagundua kwamba kwa wale tu ukienda katika hizo njia utatengeneza kwa mwaka bilioni 110. Ana your full capacity. Kwamba ninaweza nikaenda nikajistretch, tukaongeza matangazo, tukafanya elimu na nini, tukafika huko. Unafika. Jezi tunaweza kiasi gani jezi? Labda jezi tunauza labda ni ngapi? Labda ni jezi 200,000.
Yeah.
Lakini tunawezekana uko na wanachama hata milioni 2, tukatengeneza model nzuri, kila mwanachama wa Yanga avae jezi. Sasa hizo zote aspect unaziangalia ili kuja kupata thamani yako halisi.
Na Dominic, hapa tuweke aware baadhi ya watu. Baadhi ya watu wanaamini kwamba thamani ya klabu inapatikana kulingana na kubeba mataji makubwa. Kitu ambacho tunaiona United haibebi mataji, lakini thamani yake ipo juu duniani.
Na nataka nikwambie hapa, hawabebi mataji lakini wana vyanzo vikubwa.
Yeah.
Ukiangalia wadhamini, uje mataji Apart from kupatia pesa, mataji yanakuongezea ile visibility na kwenda kuikuza brand.
Yeah, sure.
Kwamba watu wengi wataipenda timu, utapata mashabiki wengi, utapata sponsors wengi, yani unakuwa na wigo mpana. Lakini klabu ina misingi yake. Leo Manchester ni miongoni mwa timu ambazo zina wadhamini wengi wakubwa, makampuni makubwa yanadhamini pale, lakini klabu ambayo ina asset nyingi kubwa, sio, unaelewa? Kwa hiyo issue ya mataji itapunguza tu pato, itapunguza watu kuingia kiwanjani, kwa sababu kweli kama timu haichukui mataji kuna watu watakuwa demoralized. Kwa hiyo yeye anakwenda kuactivate zile sources za klabu ziweze kunourish zile sources nini za klabu ziweze kunourish, kwamba viwanja vijae kwa wakati, wadhamini wengine waongezeke, lakini pia inakupatia power of bargaining. Unapokwenda kubageni, wewe unakwenda kama bingwa. Sijui leo ukimchukua mchezaji ambaye amecheza klabu bingwa Ulaya, finali ya kombe la dunia, ukitaka kumsajili, hiyo kwake inakuwa ni sehemu ya kuja kuongeza thamani yake. Mimi unanichukua hapa, lakini nina medali ya World Cup kwenye nchi yangu.
Kabuina.
Nina medali hapa UEFA. Kwa hiyo lazima ujue unaongea na mtu wa namna gani. Kwa hiyo nikwambie nitakuja kukusaidia, nina experience ya kutosha kwa sababu tayari nina medali. Kwa hiyo huwezi kunichukua kama mtu ambaye hana medali. Si unaelewa? Unapokwenda kumchukua kocha ambaye amechukua bingwa wa Ulaya, kwenye swala la negotiation hawezi kuwa sana kocha wa kawaida ambaye ana ubingwa.
Kwamba CV na mbeba.
Si vile kubeba bwana, kocha wewe ana kombe cha Afrika. Kwa hata mnavyoongea, kwa hiyo hivyo vitu vinakwenda kuongeza thamani, lakini haiondoi sawa thamani halisi ya klabu.
Sasa Dominic, wengine wameenda mbali wakasema kwamba inawezekana possibly hata thamani ambayo wamehitaji Yanga bilioni 100 ikawa ni ndogo kama wakienda beyond.
Ni kabisa, lakini sasa yani ukienda beyond unaweza kukuta hata ni ndogo, lakini lazima utengeneze makisio ambayo yanafikika. Yaani ukisema ufanye full yani utilization, mimi binafsi naweza kusema hata bilioni 300 400, kwa sababu hizi timu zinaweza kufika huko, lakini bado miundombinu haiko rafiki, kwa sababu lazima uongee na teknolojia, uwezo wako kwanza kusupport, vitu vingi vinaingia. Lakini mpaka hapo walikofika ni pakubwa, kwa sababu wakati wanaingia kina Engineer Hersi, Yanga ilikuwa ina wanachama hata 5,000, walikuwa wafiki kwenye kadi.
Yeah, serious.
Leo na watu 61,000 ambao umeweza kuwapata, bado unaendelea kuiroa wanachama wengine. Kwa hiyo tutazungumza kama pengine baada ya miaka miwili ijayo tukazungumzia Yanga kawa na watu milioni 1. Akawa watu milioni 1 tayari anaweza kutengeneza bilioni 24 paia. Hii inaingia kama ada. Bilioni ngapi? 24 kama ada tu. Hujaacha hao wadhamini wengine.
Sponsorship.
SportPesa, si nani wengine hujawagusa. Hujagusa viingilio, hujagusa biashara ya jezi. Sio unaelewa? Kwa hiyo ni pesa ambayo inafikika. Ukiwa una uwezo wa kufikiri, ukaa chini inafikika, isipokuwa watu wapenda kwa vitu vya nini kwa kutokufikiria.
Dominic, umeeleweka. Na mtaji mkubwa wa klabu zetu ni kitu kinachoitwa fan base. So kila klabu duniani ina fan base kubwa. Ukitaja klabu zenye fan base kubwa kama utakuta kina America utaenda Boca Juniors na River Plate. Ulaya kuna timu kama Bayern Munich, Real Madrid, Barcelona na United. Huko Afrika Al Ahly, timu zetu hizi mbili Simba na Yanga na nyinginezo, Orlando na Kaizer utawakuta. Kwa hiyo ni moja kitu ambacho tumebarikiwa Tanzania, timu zetu kuwa na fan base kubwa sana. Tutoke hapo. Tulimsikia Rais